Badilisha hata sisi. Kwa hivyo hatukuwa hivi. Leo unaona unawaza unasema mwe angekuwa ndo mume wangu, ulichelewa. Hatukuwa hivi. Unachona maana umeelewa mumeo mwenyewe unajua kwamba amekunywa wanzuki, amekunywa gongo. Saa hizi ni mke tu mwenzako, hakuna kinachoendelea. Anasema mwe, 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 nani akupe huyu, nani akupe huyu? Shindwa, ulishachelewa. Ni siri tu hawa kina mama wafunguki, ni siri tu pale wanaishi kama dada na mtu, wanaishi kama mtu na mdogo wake, wanakaa tu pale. Afanyeje? Ana mitoto iko pale, afanyeje sasa? Afanyeje? Anasema navumilia ndoa, navumilia na nimekalia watoto, amekalia watoto, na wengi wako hapa wamekalia watoto kwenye ndoa zao, wala hawajakaa kwa sababu ya ndoa, wala hawajakaa kwa ajili ya nini, wamekalia watoto. Sikiliza. Halo.
Halo.
Halo. Sikucheleweshi, namaliza. Halo. Halo. Haleluya, punga mkono juu. Haleluya. Ngoja. Iwe Injili hizi zinazohubiri hizi tuanzake. Kule Kyela imetenganisha ndoa. Nikiwa kwenye mahubiri kama haya, nikaanza kuzungumza wanaume wengine. Mweni mizigo mpaka wanawake wameenda kujiunganisha kwenye vikoba ambavyo hawakutegemea, maana hawana matumizi nyumbani. Ninaposema namna hii mchungaji, ninaposema namna hii, akashtuka mama mmoja, akashika 10,000 akaja kunipa mpaka kumbe mume wake anamuona sasa, oho, kwa yule mhubiri alikuwa ananisema mimi sasa, maana ulisimama mbele ya watu. Yaani ndoa auti nyumbani. Na waomba wanawake msilete hela hapa, waume zenu watawaacha. Imepasuka ndoa mpaka kesho. Yule mwanamke anakuta, hey, anachosema mhubiri huyu ndio ya kwangu yenyewe, mama yangu utafikiri yuko nyumbani kwangu, hakuna kinachoendelea. Hey, saa yuko mchungaji, sema mume, oho, ulikuwa unamsupport mhubiri.